Ndio tu nimekosa kazi, lakini ninajua wakati wa Mungu unakuja. Kuna shida iko juu yako, kisima kimetibuliwa, maji yako sawa, unainuka unagusa, umeinuka umeingia, vita zako zitapita.
Nasikia mtu akisema amen, nitaendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaweze kuhimizana kwa jambo moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katika maisha tunajiuliza ya kwamba ni nani tutakayeambia mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu tunahangaika tukishindwa ni wapi tutaenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu tunajiuliza mambo yetu tutaiweka kwa nani? Kuna watu tunajiuliza ni nani atakayetushika mkono? Kuna watu tunajiuliza ni nani atakayetusaidia?
Bwana Yesu asifiwe. Niko na uhakika miongoni mwetu lazima kuna maswali unajiuliza. Hii wiki ambayo imeisha lazima kuna vitu zimekusumbua. Unajiuliza ya kwamba mimi nitafanya nini?
Unajiuliza ya kwamba mahali ambapo nimefika ni nani atakayenisaidia? Kwa sababu nimejaribu kwa wanadamu wote na hakuna msaada kwa wanadamu. Unajiuliza sasa mimi nitaenda wapi? Ni nani atanitetea? Ni nani atanihurumia? Nataka nikuletee siku ya leo habari njema ya Yesu Kristo, ya kwamba Kristo ndiyo Mwokozi wa maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine magonjwa yanaweza kufikisha kiwango ambao unaona ya kwamba Mungu hayupo. Haleluya. Kuna wakati mwingine vita, unaweza pigwa vita sana ukaona ya kwamba Mungu huenda amesimama kando na mimi.
Kuna wakati mwingine unaweza yaona mambo mengine ukaona ya kwamba huenda sio Mungu, Mungu hayaoni.
Nataka nikuhakikishie siku ya leo, Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu bado anakujua. Mungu bado anakuangalia. Mungu bado anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mwingine atatarajia kwamba tuingie sasa katika vitabu zingine mbili tatu na tutakuwa tunamalizia. Kwa hivyo yule ambaye atakuwa kwa makini ndiye atakuwa amechukua baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalize. Mwingine anajiuliza aje. Nataka kumaliza kwa sababu tumepona katika maombi ya siku ya leo. Haleluya.
Tumekombolewa katika maombi ya siku ya leo. Kuna mizigo tumeziachilia katika madhabahu. Kuna vita tumeziweka katika madhabahu. Kuna mambo tumeyakubali na tumemwachia Kristo, ya kwamba hatukuwa na mtu wa kututetea, lakini tumejua kwamba ni Kristo atakayetutetea kuanzia leo. Tumechukua mizigo zetu, tumempea Kristo kuanzia leo.
Maandiko inatuambia kwamba yupo mtu ambaye alikuwa amegonjeka, alikuwa hawezi kwa miaka 38. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia katika mlango huu, nataka mtu anisomee katika kuanzia mstari mdogo wa, nataka uanzie mstari wa pili. Yohana 5, nataka uanzie 2. Tunasoma mistari michache kisha tutamaliza.
Biblia inasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda,
Aha. Aha. Bethesda. Aha.
nayo ina matao matano.
Aha.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala.
Jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamefanya nini? Jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, wamengojea birika likaweze kutibuliwa, wamengojea maji yakaweze kuchemuka. Maandiko inatuambia kwamba wagonjwa walikuwa wamelala. Biblia inasema ya kwamba kulikuwepo na viwete.
Haleluya. Hello. Hello. Kuna mtu ananisikia? Kuna mtu ananipata? Kuna mtu anapata kitu ninasema?
Maandiko inaniambia hivi ya kwamba katika malango yale ya kondoo palikuwepo kule ndani birika ambalo wagonjwa walikuwa wamekaa kwenye lango, wamengoja litibuliwe wakaingie. Maandiko inaniambia hivi, kulikuwa na wagonjwa mbalimbali, viwete walikuwa wamelala, Walikuwa hawasikii, wako malangoni wamengojea. Kuna wengine ndoa zilikuwa zinawasumbua, wako pale wanangojea. Kuna wengine hawakupata watoto, wako pale wamengojea.
Wagonjwa wa aina zote. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninaposema hivyo ninajua ya kwamba unajihoji ndani mwako, unajua mahali ambapo upo. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo uko kamili tu, hauna shida, hauna shida, uko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini iwapo kuna kakitu tu kanakusumbua, wakati ambapo ulikuja mahali hapa, ninajua birika lilikuwa limetibuliwa. Kwa hivyo tulikuwa tunaleta mambo yetu. Maandiko inaniambia kwamba kulikuwepo na mtu ambaye aliulizwa na Yesu na akasema ya kwamba watu wanapokuwa tayari, ninapoondoka kuenda watu wananizuia.
Kuna mwingine anasema tu ya kwamba mimi ninatamani nikapone, mimi ninatamani nikainuliwe, ninatamani nikapate ndoa. Nataka unisikize. Ninatamani nikapate kazi, ninatamani nikapate kitu fulani katika maisha yangu,
ninatamani nikaende
viwango vya juu.
Ndiyo unavitamani, lakini
unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini unachokifanya? Nataka nikwambie leo, nataka usome mstari, endelea pale ulipokuwa umefika.
Wamelala Vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Aha. Vipofu, wako hapo, waliopooza Wakingoja maji yachemke. Aha.
4.
Aha.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka,
Malaika hushuka
akaingia katika ile birika, akayatibua maji.
Aha. Akayatibua maji. Endelea.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza, baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wowote uliokuwa umempata.
Aha. Aha. Akapona ugonjwa
Akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Piga Yesu makofi mazuri. Nisomee 7. 7 inasemaje?
7 inasema, yule mgonjwa akamjibu Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani
Aha. Akamjibu Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani Aha.
maji yanapotibuliwa. Ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Aha. Aha. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Nataka ukafikiria mahali kidogo tunapomaliza. Wewe kuna kitu upende usipende, lazima Mungu amekiweka ndani yako. Ukuwe kazini, ukuwe kanisani, ukuwe kwa nyumba yako,
kuna mzigo Mungu ameweka juu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Kando na mzigo ambao Mungu ameweka juu yako, kuna tatizo liko juu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna shida iko juu yako. Maana mahali ambapo kuna Mungu, shetani naye pia anaangalia.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine ananishangaza tu, ananiambia, unasikia anaimba eti shetani mtu mbaya, kwa baba nitakusema. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua shetani mwenye unataka kusema alikuwa na ujasiri, akasimama mbele ya Mungu akamwambia Mungu, nataka tu kanipe ruhusa nikamjaribu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kwa hivyo maandiko inatuambia kwamba pale malangoni kulikuwepo na watu wenye aina zote, na maandiko inatuambia kwamba walipoingia kwenye birika magonjwa yao yote yalipona.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hili ndio ukuwe na imani ya kwamba katika madhabahu haya vile umekanyaga yote yamekwisha. Yote yamekwisha.
Kuna wengine walikuwa na tatizo la vita. Mtu anainuka tu na vita bila sababu. Watu wanakuinukia na vita bila sababu. Watu wanakuinukia na mambo bila sababu. Wengine wanafukuzwa kazini bila sababu. Wengine wanainukiwa tu bila sababu. Vita zimeisha katika birika. Magonjwa yameisha katika birika. Vita zitakuwepo tena. Vita zitakuwepo tena. Magonjwa hayatakuwepo tena.
Maji yametibuliwa, watu wameingia wamepona, watu wameingia wameinuliwa, wameenda viwango vingine. Kuna watu walikuwa wamefungwa, birika limetibuliwa, magonjwa yameisha, vita zimeisha, baraka zinaonekana katika jina la Yesu.
Kuna watu wengine wanaona ni kawaida.
Kuna watu wengine wanaona ni mambo ya kawaida. Kuna wengine wanaona kutoingia kwa ndoa ni vitu za kawaida. Kuna wengine wanajitia moyo, wanasema wakati wa Mungu haujafika, lakini ni shida ziko juu yako, lakini ni laana ziko juu yako. Mwingine anasema ndio tu nimekosa kazi, lakini ninajua wakati wa Mungu unakuja. Kuna shida iko juu yako, kisima kimetibuliwa, maji yako sawa, unainuka unakusa, umeinuka umeingia, vita zako zikafike mwisho. Kwa hivyo kwa imani, ninajua watu wanaingia katika ndoa, watu ambao wamekuza katika pirika, watu ambao wameingia katika pirika. Nina imani hautafunga mwaka huu, lazima ndoa yako ionekane. Nina imani hautaenda mbali, lazima baraka zako zionekane. Ninajua hautasonga mbali, lazima uoleke, lazima uolewe, lazima ukapate ndoa, lazima ukaipokee.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Asante Yesu. Asante Bwana.
Mikosi haitakutawala tena.
Yesu.
Mikosi haitakutawala tena. Hautazungukwa na maagano tena. Hautazungukwa na maagano tena. Ndio walisema hautaenda mbali, lakini ninakutabiria leo ya kwamba umeingia katika birika na unasonga mbali katika jina la Yesu.
Amen.
Maandiko inatuambia hivi, tunamaliza.
Yes.
Kwa yule tu ambaye uko na imani ndio unaenda kupokea hili.
Ndio.
Nataka nikanene neno la unabii mahali hapa kwa maisha yako.
Yes.
Kuna wakati ulikuwa unaona tu vitu ama hali ya kwamba ni kawaida tu itabadilika. Nataka nikwambie kwamba ni mzigo uliokuwa juu yako.
Lakini kwa imani yako leo nataka ukaelewe si kawaida. Mungu anakuondoa katika mzigo huo. Mungu anakuondoa katika mzigo huo. Majina yako yanabadilika. Viwango zako zinabadilika. Hautaitwa tena kuombaomba. Hautaitwa tena majina ya madharau. Mungu anakuweka viwango za juu. Sio kawaida wewe kuteseka. Nani akakwambia kwamba Mungu anamuumba mtu ateseke?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu akamuuliza Kristo ya kwamba nitafanyaje? Nilianza nikisema ya kwamba watu tunajiuliza ya kwamba tutafanya nini? Tutaenda wapi? Ni nani atatusaidia? Ni nani atatupangusa machozi? Ni nani atatuondoa katika mzigo huu? Ninataka ukasimame kwa imani.
Yes.
Ukamwambie Mungu ya kwamba ni wewe utaniondoa katika mzigo huu.
Yes. Amen.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Yes, Lord.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Mfalme.
Unaanza kufanya operation ndani ya maisha yetu. Unaanza kufanya operation ndani ya maisha yetu.
Mahali ulipo, nataka toka nyanyue kinywa chako. Nataka tukaanze kuomba ukamwambie Mungu ya kwamba mtu huyu akizima kilipotabiriwa, Bwana aliingia na akapata uponyaji. Nataka uanze kumwambia Mungu shida zako. Nataka uanze kumwambia Mungu mambo unayotaka kutendee, ili mchana wa leo ukapokee muujiza katika maisha yako, ukapokee muujiza.
Asante Bwana wa majeshi.